Mashehe na viongozi mbalimbali wa dini mlioko hapa, pamoja na ndugu zangu mlioalikwa hapa kwa ajili ya kupata sadaka itakayotolewa hivi punde. Ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum, Eid Mubarak. Sheikh Arif, kwanza nianze kwa kukushukuru sana. Nikushukuru kwa kunipa heshima ya kunialika kuja kufanya tukio hili adhimu na kutoa sadaka kwa mujibu wa sunna ambazo tumeelezwa katika vitabu vya dini na mitume wetu. Kwangu hili ni jambo kubwa. Mmeeleza mengi, ameeleza ndugu yangu Kumbilamoto, meya mstaafu aliyekuwa meya wa manispaa Ilala. Umeeleza wewe hapa ni sheikh, na hivi kabla ya kuja hapa nilikuwa kwenye swala ya Eid kitaifa, ambapo vile vile tulikuwa na baraza la Eid. Mengi yameelezwa kuhusu siku ya leo, siku ya Eid al-Adha ambayo ni Eid ya kuchinja, ni sunna kubwa kabisa. Sasa mimi singependa nirudie hayo ambayo mmeeleza asili yake, lakini ambalo linanifariji zaidi ni kwamba katika kutekeleza ibada hii ya kuchinja tunaelekezwa vile vile kwamba baada ya kuchinja tuweze kutoa sadaka kwa wale ambao hawana uwezo ili nao waweze kufurahi. Msisitizo ni makundi ya yatima, wajane, wasiojiweza na walemavu, watu ambao wana ulemavu, ambalo nyie mmeniambia wote wako hapa. Hili ni jambo kubwa, na mimi nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba ndugu zangu Waislamu ambao mnafanya ibada hii, lakini na wale ambao wa imani zingine na ambao sasa ni utaratibu wa Tanzania kusaidiana. Tunapokuwa na siku hii ya sikukuu, basi tukasaidia wale ambao uwezo, aidha ima ni ndugu zetu au ni majirani zetu au watu ambao wanatuijia kuomba msaada. Kufanya hivyo tutakuwa tumefanya ibada, kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza upendo, kufanya hivyo kutoondoa chuki na nongwa miongoni mwetu.
Katibu wa taasisi yetu ya Miraj Tanzania, ndugu yangu Sajid Bora, mashehe wote ambao wamefika hapa, akina mama na akina baba na watoto wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak. Mheshimiwa, ama kuhusu taasisi yetu na kazi zinazozifanya, alhamdulillah, Mheshimiwa Kumbilamoto ameshazungumza. Mimi nilikuwa naomba nizungumze kuhusu haya masiku ambayo yako kwetu sisi sasa hivi mpaka tukafikia katika tukio hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani ameapa viapo katika nyakati tofauti tofauti kwa vitu tofauti tofauti, lakini moja katika kiapo ameapa yeye kazi ya pia siku 10 hizi, akasema walayali al-ashr. Siku 10 hizi manake toka Dhulhijja ya kwanza mpaka leo hii ya Idi ya 10 hii. Hizi siku Allah Subhanahu wa Ta'ala akazitukuza kuliko masiku yote mengine. Hata za Ramadhani zimekuwa hazina nafasi kubwa kama siku hizi. Ukifanya ibada katika siku hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kuliko hata yule anayefanya wakati wa usiku wa Lailatul Qadr, tena kaipata Lailatul Qadr. Hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi. Sasa ukienda kuangalia kiroho, kilichosababisha mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda siku hizi Ni kwamba hizi siku zina historia kubwa sana kwa ajili ya wanadamu. Baba yetu Adam alayhi salam alipokuwa akafanya makosa peponi, akawa ameshushwa duniani kwa kukasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sasa nenda, wala kum fil ardhi mustaqarr wa mata'in ila hin, nenda kakae huko ardhini kwa wakati wa mpito taishi, lakini kwa usiku tarejea. Sasa akawa anaomba toba sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaomba sana hii dua. Masiku haya mwisho wake siku ya jana ya Alhamis ambayo ndio siku Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsamehe, kakubali toba yake na kamkutanisha na mama yetu Hawa, ikawa ndio siku ya Arafa ya kufahamiana wao baada ya long time kuachana.